Hey, karibuni tena katika kipindi chetu cha Legends Table. Nadhani leo tupo na mchezaji pendwa wa Tanzania ambaye anakubalika na Watanzania takriban wote. Tunaye leo hapa mtaalamu Mwinyi Kazimoto, na tupo na mwenzangu wa kuhost kipindi hichi Ramadhan Chombo Redondo.
Ramadhani Chombo.
So kama nilivyowaambia, tupo na Legend Kambiaso.
Tupo na mtu mmoja Kambiaso.
Bwana Kambiaso, karibu sana bwana kwenye kipindi chetu cha Legends Table.
Yeah. Sasa.
Baba,
Nafurahi sana kwanza kupata mwaliko wao kutukubalia mwaliko wao kuja kujoin na sisi leo hapa, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanataka kujua, yani kuja kukusikia nao na mawili matatu kutaka kujua vizuri.
Sasa na mimi nawashukuru sana, karibuni sana.
Sana. Tunashukuru asante sana kwa ukarimu wako
Kikubwa hapa ndugu yangu, tunaenda kupiga stori tu, stori zetu za kawaida zile zile, stori tu za kawaida, tunakumbushana yale na ya hapa na pale yaliyopita, wakati wa furaha, majonzi, changamoto na mapambano pia, mpaka we kuwa Bwana Mwinyi Kazimoto Mwitula, mpaka kusimama kwa hivi, unaendeleaje na mambo yanaendaje, nini kifanyike, au sio?
na mapambano pia.
Ya, mambo kama hayo, mambo ya kawaida.
Sasa.
Karibu mshikaji.
Kuwa huru, usikie upo nyumbani. Okay, tuanze na hili moja. Watanzania kwa ambao hawajapata bahati kuona vijana wa sasa au ama kwa ujumla, mtu anataka kujua Mwinyi Kazimoto wewe ni nani? Nataka kuambia Watanzania wewe ni nani?
Mimi Kazimoto, mimi ni mtu kutoka kwanza, nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, nimesomea Mwanza. Kifupi kwa utambulisho wangu ndio huo.
Na harakati zako za mpira wa miguu ambao umekufanya sasa hivi kila mtu anajua anakujua ni Mwinyi Kazimoto au wewe ni Mwinyi Kazimoto, nafikiri kila mtu amekutambua katika soka. Je, safari yako ya kisoka kabisa ilianzia wapi?
Sasa.
Au nini kimekusukuma mpaka wewe kuwa
Kilichonisukuma kifupi kwamba mimi mwenyewe ni wakati tunakuwa utotoni tulikuwa tunacheza sana mpira wa mitaani.
mchezaji?
Kwa hiyo kwa unakutana na marafiki lazima mkacheze mpira mitaani. Kwa hiyo na mimi hapo nikawa natoka na rafiki zangu mpaka tunakuwa kuwa naona kaka zangu wanacheza wengine, nikawa napenda ninavyocheza na mimi ikani-inspire nini mpaka leo ndo nimetoka nimekuja kufikia hatua kama hii.
Na Mwanza ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi sana vimetoka kutoka Mwanza. Je, katika vile vipaji ambavyo vimetoka Mwanza ambavyo vimesikika wakati ni wachezaji gani ambao ulikuwa uko nao karibu au mlitoka kwa pamoja katika tuseme kwenye deko lenu kipindi hicho?
Sehemu yangu mimi nakumbuka kwanza kabisa nimekuwa pamoja na Mlisho.
Mlishafanya
Na ambao walikuwa kidogo mbele yetu, lakini tumecheza pamoja nchini yetu, labda Kevin Yondani, Andy Joseph, Jerry, Naftali Nation, kwa kuna kina Gido Chawala ambao wamecheza timu ndogo lakini mtu kazi.
Mtu kazi mtu kazi.
Hiyo sasa ndio generation yetu, na Haruna Shamte, hiyo ndio ilikuwa
Okay.
Kigo Master,
generation yetu, Kigo Master, generation moja kabisa hiyo.
Kigo Master Terminator. Yes, mlikuwa katika generation ambayo yenye vipaji vya ukweli na mlifanya makubwa sana katika soka letu la Tanzania. Hiyo haipingiki kwa mtu yote ukija ukimuuliza. Maana ukitaka kuongelea Kevin Yondani unamwongelea mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye nyanja zote, hasa timu ya taifa, Young African, pia ni Simba na Simba pia na timu nyingine, na mpaka saizi nafikiri bado yupo katika anakuwa bado anaendelea kulindima.
Sasa.
Uliwahi kucheza soka nje ya nchi? Ni kucheza ni timu ya Almalkia nadhani.
Pia.
So je, kuna utofauti gani wa kucheza professional na ligi yetu hapa nyumbani? Kwa sababu ulishaenda kucheza ligi hapa nyumbani baadaye ukaenda kucheza professional. Je, kuna tofauti gani labda uliona na changamoto za aina gani ambazo ulikutana nazo?
Tofauti ilikuwa ni kubwa sana kutokana na kule wenzetu walikuwa wanajiandaa kwa mipango mikubwa ya mbele, na ndio maana baada ya miaka michache wakaja kucheza kuandaa kombe la dunia. Kwa hiyo kwanza upande wa viwanja vilikuwa vizuri, sio kwa sababu ya kombe la dunia tu ndio wamejenga viwanja.
Yaani ni kawaida.
Yani zile facility zote za mpira kifupi kama walizonazo Ulaya pale zilikuwepo hata kipindi mimi nacheza pale.
vitu vyote vinaofanya mchezaji acheze mpira kirahisi.
Vinaofanya mchezaji acheze mpira kirahisi, vyote vilikuwepo hata kipindi mimi nacheza pale. Kwa hiyo kwa hatua kwa tofauti ni kubwa.
Kwa sababu hata kipindi kile masuala kidogo ya hela kule hela maslahi yalikuwa kidogo kule, yalikuwa juu.
Maslahi
Changamoto gani kubwa kule labda unaona wewe ndio
Changamoto kule ambayo ni
tokea unaona hii sasa huku sio poa?
kwanza hali ya hewa. Siku nafika kule nilijua siwezi kuishi huku.
Joto kali.
Joto kali. Yaani niliposhuka nashuka kwenye ndege hivi unaona kabisa haya maisha haya siyawezi haya.
Maisha gani? Maisha moto la nini? Okay, na kipindi hicho ulikuwa tayari ushafanya ushasaini mikataba kila kitu ama alikuwa ni
Yaani nimeenda kule mimi kuna mtu alitokea tu alinipenda.
Yes.
Mtoto wa Sani Hafifu. Alikuja mazoezi timu ya taifa, alikuja likizo hapa na ni mchezaji.
Okay.
Kwa hiyo kama nipenda mimi mazoezi ya timu ya taifa, alikuja akaniangalia siku ya kwanza, siku ya pili, akaambia kake mimi yule mchezaji mimi nampenda, nataka nimpeleke Katari.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilienda kule nikawa jamaa akaniambia nitengeneze CV. Nikatengeneza CV nikamtumia na nini na CD. Kwa hiyo akaenda kaonyesha kwenye ile klabu. Ile klabu akawa amenipenda, akaniambia mimi ndio niende sasa kule.
Okay, lakini wakati wakati kutoka hapa nilikuwa bado mipango kila haijakaa vizuri.
Hiyo nilikuwa sijasaini. Haijakaa vizuri.
Lakini zile CV zilizotuma kwa tayari wamesha kuelewa tayari.
Zilikuwa zina uhakika fulani. Ushanielewa.